Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, karibu sana katika Uislamu na Jamii. Jina langu ni Hemedi Lubumba na niliye naye hapa ni mzee wetu Mzee Stambuli ambaye tumekuwa naye hapa katika makala zinazohusu mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni makala yetu ya 7 na tunaye hapa Mzee Stambuli. Mzee Stambuli, karibu sana.
Shukrani sana ndugu Hemed Lubumba. Shukrani sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena uhai, afya na fursa kama hii, na shukrani sana wakuu wa idhaa ya IBN pamoja na ndugu yangu Hemed Lubumba na nyinyi watazamaji wapenzi mnaopenda kufuatilia idhaa hii na kipindi hiki. Karibuni, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tupate manufaa katika kipindi cha leo.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, janga hili la mapenzi ya jinsia moja ni janga ambalo linahusu jamii na ulimwengu kwa ujumla. Ni kundi dogo la watu ambao limeamua kuweza kuvuruga ulimwengu kwa kuweza kupitia hii sera ya mapenzi ya jinsia moja, na sisi kama sehemu ya jamii tumeona ni vizuri tuweze kuelimishana, kufahamishana na kuweza kuzinduana, na ndio maana lengo kubwa la kuwepo hapa na mzee wetu Mzee Stambuli kuzungumzia haya mambo. Tunazungumza ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuchukua tahadhari, na kama anatakiwa kuwajibika kwa namna moja au nyingine aweze kuwajibika katika jamii kuhakikisha kwamba mambo haya tunayazuia na hatuyapi nafasi katika jamii zetu. Lakini hivi ni vita vikubwa, si vita vyepesi, na hakuna njia nzuri ya kuweza kupambana na mtu isipokuwa kwanza kwa kuweza kujua aina ya adui yako, nguvu zake, tabia zake, mienendo zake na mitego yake. Na ndio maana sisi tunazungumza mfumo, hatuzungumzii tukio kama tukio, lakini tunazungumzia mfumo wote kwa ujumla. Na hii ni makala yetu ya 7, na leo katika makala yetu ya 7 tutatizama Umoja wa Mataifa na sera yao. Tunafahamu Umoja wa Mataifa ni chombo kikubwa sana, ni chombo ambacho kilianzishwa kwa ajili ya kuweza kulinda maslahi ya walimwengu kwa ujumla wake, iwe kisiasa, iwe kitamaduni, iwe kiuchumi, ili kulinda maslahi ya ulimwengu kwa ujumla. Lakini kuna mambo mengi yamekuwa yakifanywa chini ya mgongo wa Umoja wa Mataifa, na kumekuwepo na malalamiko mengi kwamba Umoja wa Mataifa unatumika vibaya katika baadhi ya mambo. Sasa je, katika hili swala la mapenzi ya jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, Umoja wa Mataifa una sera zipi? Mzee Stambuli yuko hapa kwa ajili hiyo. Naam mzee, karibu sana.
Kwa hakika kama nilivyokuwa nikisema katika makala yaliyopita, waasisi, natumia maneno kwa vipimo na vichujio, waasisi wa mambo haya ni watu waelevu sana wa namna ya kubuni kitu, kukipika mpaka kukiivisha, namna watakavyopakulia watu ambao hawawaelewi wao vizuri. Yani wale watu wenyewe wanaopakuliwa kila kitu hawaelewi wapishi waliobuni hawa waasisi, fikra, mikakati na mipango yao iko vipi. Na hii imekuwa ni msingi wa watu wao wanaofanya mambo haya. Ili linatokana na kuwa wao wametaasisisha maisha yao. Wanataasisi kama nilivyoeleza awali kwenye makala yaliyopita, wana taasisi ya kufikiri tu kwa niaba ya taasisi nyingine ambazo zinatenda kazi. Taasisi ya kufikiri inatafiti takwimu kamili, watu wa aina hii wako wangapi. Nafikiri tukiangalia kwenye makala 6, tukiangalia masuala ya FIFA na kikombe cha ulimwengu kinachokuja mwaka 2026, tumeona kwa ufupi, kwa mukhtasar, walivyojieleza kwa kuna watu wangapi wanaangalia World Cup ya Brazil, wangapi wanacheza ulimwenguni, wangapi ni watu wa kusimamia tu ile kama referee na linesman, na watu wa kuangalia VAR wako milioni ngapi, na vipi kunapangwa mambo.
Haya, FIFA World Cup.
Sasa lile ni pote moja la kuhusu mpira tu, unaita kabumbu. Ili ni pote la kuvamia fikra na hisia, kwa sababu hearts and minds wenyewe wasema mioyo na akili ndio vita vya sasa.
Akili.
Tunapigana vita kuweza kupata mioyo na akili ya watu yatukubali yale ambayo tunapanga. Na katika vita hivi ni muhimu sana utafiti kimsingi, alafu katika utafiti tuje na ripoti zetu, alafu kuwe na jopo la utendaji kazi na kuwe na jopo la kutuletea ripoti tena kwa je, imefaulu au haijafaulu.
Feedback.
Lakini katika majopo haya, jopo zuri na kubwa zaidi ni lile ambalo linapanga lugha ya kuweza kuwaingia watu wasiotujua, tuweze kuwapata akili zao na mioyo yao. Na watu hawa msisahau, tumewapika kupitia muziki, vyombo vya habari na sinema. Kwa hivyo wao wanatujua sisi kama karibu kuwa ni malaika. Sasa lugha zetu sio za kishetani, tuzipambe kiasi cha kuwa wakisoma iwe wanaweza angaliana. Stambuli akamwambia Sheikh Ahmed Lubum, silikwambia bwana, mambo ni haya bwana. Sasa Umoja wa Mataifa ni shirika ambalo ni mwavuli wa mataifa yaliyokutana na kukubaliana kuhusu haki za binadamu kimataifa ziwe vipi. Mwaka 1948 walikubaliana kwamba hizi ndio haki za kibinadamu, UNDHR, United Nations Declaration on Human Rights. Lakini hawakuwa wamemaliza, alafu wakaja wakashtuka kwamba no, kuna maneno hayamo humu. Sasa maneno makubwa ambayo yanaingia kwenye haki za binadamu hivi sasa ni neno sexual orientation na gender identity. Utaona karibu kila ripoti ambayo ukitaka kujua inajitambulisha kwamba inahusiana na mambo ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, maneno hayo mawili hayatakosa. Itajieleza hata kama ni kurasa 80, lakini katika kurasa moja itatajika sexual orientation na gender identity. Sasa Umoja wa Mataifa, nimesema katika makala yaliyopita kwamba ndio sasa iko mstari wa mbele katika kutambua mambo haya kupitia naweza kuita ni kama idara, tuseme tunaita idara zake zinazohusiana na kusimamia mambo ya haki za binadamu, human rights. Kuna bwana mmoja anaitwa Albert Trithart ambaye ni mhariri yeye na mtu wa kufanya utafiti.
Maarufu
Kuna taasisi inaitwa International Peace Institute. Mwezi wa pili mwaka 2021 aliandika ripoti ambayo yeye anaita ni United Nations for All, alafu anatia UN Policy and Programming on Sexual Orientation, Gender Identity and Expression and Sex Characteristics.
kwa Kiswahili.
A UN for All, Umoja wa Mataifa kwa kila mtu. UN Policy, sera ya Umoja wa Mataifa, and programming, na kuwapanga watu, on sexual orientation, mwelekeo wa kijinsia, gender identity, na utambulisho wa kijinsia, and expression, na unavyojieleza ki matendo na maneno, and sex characteristics, na maumbile au matendo ya maumbile yako.
Tambulisho.
Sasa nataka kunukuu mahali ambapo wanapaita executive summary kwenye hii report.
ambayo executive summary hii anasema maneno mazito yeye, lakini kwa wepesi, na nanukuu, anasema sexual orientation, gender identity and expression and sex characteristics, alafu ameitia kwenye mabano kwa herufi SOGIESC, yani SOGIESC, have been on the United Nations agenda for more than 25 years. Hapa ni mwaka 2021.
2021 hiyo.
Many of the earliest developments took place in the United Nations Human Rights Mechanism and Human Rights Council. Kwa hivyo kitengo kile cha Umoja wa Mataifa kuhusu haki za kibinadamu, hapo ndio mengi yametokea hapo, ndio kama mashini ya kuyapika haya mambo. Kwa muda wa miaka 25 yalikuwa yapikwa tu. Increasingly, kwa ongezeko kubwa, however, hata hivyo, United Nations agencies sasa anaweka wengi sasa, funds, yani shirika la Umoja wa Mataifa, lakini mawakala wa shirika la Umoja wa Mataifa, UNDP, UNESCO, UNICEF. Kisha fedha au ufadhili, funds and programs, mikakati na mipango yao, are also integrating SOGIESC into their policy and programming. Kwa hivyo sasa wale mawakala wa United Nations, Umoja wa Mataifa, na ufadhili na mipango yao ya vitu wanataka kuvitenda kazi, pia wao wanajumuisha nini? Hii sexual orientation, gender identity and expression and sex characteristics, hiyo wanaita SOGIESC kwenye sera zao na mipango yao, in their policy and programming. Initially, kwanza, UN policy and programming on SOGIESC focused on human rights and global public health. Kwanza ilikuwa ni hao wote wamelenga zaidi masuala ya haki za mwanadamu na afya ya jamii. Kwa hivyo walikuwa wakijikita kwenye mambo ya uzazi, upangaji uzazi, mambo ya ukimwi, mambo ya sijui kuna malaria huku, wao jitia wanakuja kwa huko. Yale ninayokuambia kwamba wao wakija wanakuja, sisi hatuko huko, sisi ni hii tu. Lakini wajua kukuzoeza utafika mahali itakuwa wewe bila sisi huendi. Sasa pale ndio tutakuwekea masharti yetu kwa basi, sikiliza Sheikh Lubunga, kama ni wajua mimi huku siko, mimi nilikuwa laini yangu ni hii tu. Ikiwa utasisitiza sana, basi itabidi mimi niwasiliane na wakubwa wangu, alafu pengine omba Mungu yaweza kuwa. Lakini akienda akizungumza na mkubwa wake kwa halo, ya ameingiana sasa, amekuja ana shida kweli huyu jamaa. Wewe waonaje wewe uko hivi vile ilivyo? Lo, huyu shamshika. Wajua mimi ninamgeresha, ninamwambia kwamba aombe Mungu yeye, pengine kama sikumuonesha kama sisi ndio tulikuwa twalenga huko. Yaani wajua mambo mengine, kwa sababu huyu ni mzungu, wewe unapima kama huyu hana mambo hayo, kumbe ni yale yale unayoona kijiweni na huyu anayo. Huyu anajidai kama hayumo, kwa sababu yeye amepitia kwenye taasisi, amefunzwa, amepikwa. Kwa ikiwa unalenga kule, wewe jidai ni huku, huyu ataingia mwenyewe, usiingie wewe ukamshauri kwa vipi. Unaona, wajua mimi nakuja kwa sababu hii, lakini malengo haswa ni kule. Usimjulishe, atakuja mwenyewe, enda naye pole pole. Kwa hivyo wanajitia wao wako huku, Lakini wanajua wamelenga wapi. Wakawa focused on human rights and global public health over the past 10 years. Sasa 2021 na hii 10 years itakuwa ni 2011. Other parts of the UN system, sehemu nyingine za mfumo wa Umoja wa Mataifa miaka 10 iliyopita, particularly the UN development system, haswa mfumo ule wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa, have expanded this work into other areas. Imepanua hii kazi mpaka kuingilia maeneo mengine. While policy and programming on SOGIESC is still lagging behind in some parts of the United Nations and for some parts of the lesbian, gay, bisexual, transgender and intersex LGBTI population, the UN's attention to SOGIESC has increased relatively rapidly in the space of a decade. Huyu mwandishi yanasema ingawa ni hivyo, na kwa baadhi ya vipande tunaona kwamba hawa kidogo wamekuwa kama awamu, lakini kwa miaka 10 iliyopita sasa United Nations attention, mwangalio na malengo ya Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya SOGIESC, sexual orientation na gender identity, yamezidi, has increased relatively kwa mahusiano in the space of a decade, kwa muda huu wa decade ni miaka 10. How have UN policy and programming on SOGIESC arrived at this point? Wamefikiaje hapo? Umoja wa Mataifa wamefikaje hapo? Mwandishi anauliza huyu Albert sasa. In agencies and offices where they have gained traction, several factors are at place. Kwenye ofisi na mawakala ambao wameweza kupata ngaa msukumo wa mguso wa mambo yalivyo, kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya kweli, yaonekana ni wazi, yanacheza kwenye mambo hayo. This work has often begun due to passionate individuals who saw a gap and decided to fill it. Haya mambo yanatokea kwa sababu ya baadhi ya watu binafsi ndani ya Umoja wa Mataifa na nje ya Umoja wa Mataifa ambao wameguswa na jambo na wakaona mianya au mwanya ambao wakaona pana umuhimu wa kuuziba huu mwanya. Punde tu nimekuambia kwamba muda mrefu kwa zungumzwa human rights Umoja wa Mataifa tangu mwaka 1948, lakini hakujaingia maneno sexual orientation na gender identity. Ni mambo mengi yanajaliwa hapa. Hii ni executive summary tu, ni mwanzo tu kama ufunguzi, lakini na nukuu kwa sababu ya kutaka kukuonesha kwamba ingawa wenyewe wanaficha, kuna watu ambao ni wataalamu wa mambo haya wanafuatilia na wamewaona kwamba no, nyinyi msione kama sisi tumelala, sisi tunajua nyinyi mnatoka wapi, mnakwenda wapi na mnahusika na nini.
Nini?
Kisha kuna mambo ambayo utayaona yako wazi wazi ukiwa utatafiti. Kwa mfano ukizungumzia ukimwi, lakini utafiti kuhusu ukimwi utaona ni kitu ambacho ni vita vya kibiolojia, ni vya kitaalamu, ambapo wanarushiana tuhuma baina ya Marekani, wa China, Warusi, nani kaanzisha.
Ndio.
Kama ambavyo juzi COVID-19 ilikuwa Wuhan, Wuhan wanasema no, kuna profesa Harvard University huko ndio aliounda, alafu tulikuwa na maelewano na yeye, kulikuwa watu wawili ambao walikuwa ni makanal kutoka China, yeye akasema urongo dhidi ya serikali yake, akawaleta Amerika, akawa anawafundisha. Lakini habari hizi Sheikh Lubumba, mtu wa kawaida atazijuaje?
Na hapa ndipo palipo dori ya vyombo vya habari ambavyo kazi yake ni kutaarifisha watu, lakini si kuwapumbaza. Taarifa muhimu na za kweli ambazo zinaweza kuthibitika ni muhimu sana vyombo vya habari iwe inatumia fursa ile kuliko kuwa vitumie wakati kuwapumbaza tu. Iwe chombo cha habari kutoka asubuhi mpaka jioni kinapiga nyimbo na maneno ya vijiweni, maneno ambayo hayana maana, haswa ulimwengu tulio sasa wa karne 21, sababu sasa hivi vita ni vya kibiolojia, ni vya kisayansi, vya kitaalamu yani. Nimekuambia kwenye makala iliyopita kuna kitu inaitwa endocrine au endocrine disruptors. Nimekuambia kuhusu molecular biology, nikakutajia mambo ya sabuni, krimu watu wanajipaka.
Biology.
Sasa wataalamu wanasema inaweza kutumika pia kwenye vyakula hivi vya kisasa tunavyokula, ambavyo Kiingereza wanaviita junk food, vyakula ambavyo hujui vinafanya nini. Ndio unaona watu wanavimba vimba, hajui yeye kama ni ile vitu anavyokula, wanapenda wepesi. Naona tuingie tu tununue pizza hapa nini, lakini hujui inafanya nini mwilini. Tabu sana kukuta mtu anakunua uji wa wimbi asubuhi, akiamka akifungua kwamba mimi siwezi chai chai nini, mimi napenda soda Coca-Cola nipate baridi hivi, na yeye hajui inafanya nini. Kitu anajidanganya yeye ni kwa akinwa moja kwa moja ile anasikia, alafu anateuka, anakwambia Sheikh Lubumba, mimi naipenda hii inanitoa gesi. Sasa mimi naogopa kwa sababu Sheikh Lubumba huwa anacheka. Sasa mimi namwambia Sheikh Lubumba, kijingajinga tu huwa imetoa gesi uliolala nayo, hii uliotia ni mpya sasa, ndio ile kuteuka. Kwa hivyo kulikuwa na kitu kimetulia, ulipokunywa mbio mbio, sasa imekitoa kile, lakini hii sasa mpya inatulia sasa ndani.
Imekitoa kile.
Sasa vitu hivi wataalamu sasa wanaogopa kwa vinaweza kuwa vinatiwa kwenye vyakula, kwa sababu sukari unayoona kwenye kinywaji si sukari hii unaotumia hii ya miwa, hii ni artificial sugar, na ni kama vijiko 10 kwenye soda moja.
Kwenye vyakula. Okay. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, na wasaa mzuri kabisa katika Uislamu na jamii. Niko hapa na mzee wangu Mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Lengo letu kubwa ni kutoa taarifa na kuweza kutoa vyanzo ambavyo vinaweza kusaidia kwa namna moja nyingine kwa yule ambaye anataka kuweza kutafiti, kuendelea na utafiti, lakini kwa yule ambaye labda ndio kwanza anasikiliza haya, basi awe na uelewa sahihi juu ya masuala haya yanayohusiana na mapenzi ya jinsia moja. Mzee Stambuli, kabla tujisonga mbele, moja ya lengo la kushinikiza au kupromoti mapenzi ya jinsia moja inatajwa kwamba ni kupunguza idadi ya watu ulimwenguni, kwa sababu itafika wakati watu watakuwa tena hawezi kuendeleza kizazi.
Ndio
Ni kwa nini hasa ni muhimu, wanaona ni muhimu wao kuwa na idadi ndogo ya watu ulimwenguni?
unajua, mwanzo tukianza nimekuambia kuna kadhia ya kuona mzungu ndiye mtu mbaya kwa mtu ambaye hawezi kujieleza, hajatafiti, na kujumlisha kwamba ni wazungu wote ni makosa, kama ambavyo na wao pia wakati mwingine wana watu miongoni mwao ambao hujumlisha kwamba Waafrika wote wako hivyo, Wahindi wote, Waarabu wote, Waislamu wote. Ni makosa sana. Ndio nikasema kualika mtu ambaye mwangalio wake ni finyu, haoni mapana ya kitu, anaweza kuleta balaa kwa jamii. Nilisema ni jopo, ni pote la baadhi ya wazungu, tena Wazayuni. Na tunapozungumza Wazayuni pia bado ni mada pana, Kwa sababu kuna kitabu inaitwa The 13th Tribe. Wayahudi wana kabila 12, lakini kwenye historia inasemekana moja lilikosea hawa 11, na katika kukaa kama baraza la wazee wakaweza kama kuwafurusha baadhi ya wale wa kabila moja waliokosea, na ikabidi wale wajitenge, wakakimbia, wakapitia sehemu inaitwa Gaul, Gaul, Ufaransa, wakaingia. Na maelezo ya wataalamu wanasema kwamba wale waliokimbia wakawa ni watu waovu dhidi ya wale 11 wengine. Walipoingilia Ufaransa waliweza sasa kuanza kupanga kizazi kipya, na wengi wao wanasemekana kwamba ni hawa ambao ni wafalme na makwini wanaotawala bara Europa. Hii ni upande mmoja. Kisha kuna Rothschild ambaye ndio kina Rockefeller, au ni kama wafanyikazi wa Rothschild. Rothschild ni familia moja, bwana mmoja ambaye alikuwa na watoto watano.
Myahudi.
Naam. Lakini wao walikuwa washaingia kwenye uzayuni kwa sababu ni pote la kisiasa zaidi kuliko la kidini.
La kidini.
Na katika usiasa ili kufikia malengo wamependa ushetani. Wana Church of Satan wao pia wana, ndio hiyo mnaita Illuminati. Sasa mimi hucheka sana nikisikia watu wanasema Diamond Illuminati, sijui, yani ni vile hujui, hujasoma Illuminati ni nini. Kama unamjua Rothschild na pesa alizonazo, kwa sababu ndio watu ambao ukizungumzia Central Bank, yani Federal Reserve Bureau ya Marekani, wao ni yao, si ya nchi. Kwa hivyo ukizungumzia dola, hawa ndio wenyewe, si Marekani,
Hawa ndio wamiliki wa dola ile.
si dola. Austria pia Central Bank ni yao. London, ukisikia London Square, ule mji katikati ambapo Uingereza pia hauna nguvu kwenye kipande hicho, ni Rothschild wenyewe. Hasa wengine JP Morgan, Rockefeller nini, hawa ni kama wafanyikazi wa Rothschild.
Mzee Stambuli, hayo maneno nayazungumza ni makubwa, na vijana wengi wa rika langu ambao si wa elimu ya juu zaidi na si watafiti hawayajui, naomba uyarudie.
Ndio na mimi nakwambia, usikii nimeanza kusema Sheikh Lubumba kwamba hii ni mada tofauti. Hapa sasa tutaingia kwenye Ufreemason. Sababu ndio wenyewe, na nataka kwenda mbio kwa sababu naweza kuyarudia, lakini wacha nifike mahali ambapo mtu ataweza kuelewa vizuri zaidi Rothschild ni nani.
Ni nani?
Sawa. Ufaransa, Central Bank ya Ufaransa ni Rothschild, lakini kumaliza kabisa Italy, Vatican, Rothschild ana mkono. Sasa ili kumjua Rothschild hususan kwa Waislamu,
Ndio.
mwaka 1797 Oman ana sign protection agreement na Zayuni Mwingereza. Natumia neno Zayuni kwa sababu naja kwenye malengo yangu.
Ndio.
Kisha kukafuata nchi 10 hizi baada ya Oman 1797.
1797.
Oman anaweka mkataba sahihi kulindwa na Zayuni Mwingereza. Kisha akafuata Abu Dhabi, Dubai, Ras Al Khaimah, Ajman. Sawa?
Ambazo ziko siku hizi ziko chini ya Imarati.
Dubai, Abu Dhabi, Ras Al Khaimah, Ajman, Bahrain, Qatar, Kuwait, Saudi Arabia na moja tena iko moja katika hiyo Strait of Hormuz, iko 10 nchi zenyewe.
Ama
Yani Oman,
Yemen haimo.
Oman, Abu Dhabi, Dubai, Ajman, Ras Al Khaimah, Nchi nimesahau moja, Bahrain, Qatar, Kuwait, Saudia, bado moja nitakumbuka tu.
Ndio.
Hawa ndio watu ambao walisaini protection agreement ama dependency agreement, sawa?
Ndio.
Yaani inachekesha kweli, Sheikh Lumumba, ngoja nitakusomea mimi kwa tarehe swa tarehe 17 Oktoba mwaka 1798, samahani, 98, mkataba baina Said Sultan bin Ahmad, Sultan wa Oman, na mwakilishi wa kampuni ya British East India Company ili alindwe, protection agreement. 1880 Bahrain wanatia mkataba protection agreement na Zayuni Mwingereza. 1892 nchi tano zinatia dependency agreement na Zayuni Mwingereza. Nchi zenyewe ni Abu Dhabi, Dubai, Rasul Khaima, Sharjah
Sharjah.
na Ajman.
Ambazo hizi zote siku hizi ndio Imarati.
1896 protection agreement baina ya Kuwait na Mwingereza.
Uingereza.
1915 Saudi Arabia wanatia mkataba na British wa kulindwa, protection agreement. 1916 Qatar wanatia saini protection agreement. Sasa kwa nini nimenukuu hii mikataba? Kwa sababu nataka Muislamu ajue wakati huu taifa la Uthmania liko, Ottoman Empire iko.
Empire.
Suala la kijingajinga, kwa nini hawa ni Waislamu wakaona ni bora walindwe na Zayuni kuliko kulindwa na taifa la Kiislamu?
Ottoman Empire.
Sawa? Lakini sasa nataka kukuonyesha kitu ambacho wengi hawakijui na kama chajulikana hawakizungumzi. Baada ya mwaka 1916 Qatar kutia saini, 1917 Lord Balfour ambaye ni Zayuni Mwingereza anamwandikia Lord Rothschild barua kwamba milki imekubali ubuni taifa la Kizayuni la Israeli. Sasa hapa ombi lako narudia sasa. Hichi ni kitu ukisikii shule, madrasa, wala kwenye khutba hata za Ijumaa au darsa majlis hawazungumzi mashekhe mambo haya, na si kwa sababu wajua hawayataki, hawapendi kutafiti, washatosheka wao, samahani kwa kusema hivi, kwa kuendeleza dini ile ya kidasturi. Aya, hadithi, basi twende hivi, ndio nishajua. Sasa angalia taifa la Kizayuni la Israeli linavyoleta balaa, ambapo wao wana mkono mkubwa, kwa sababu ukiangalia Umoja wa Mataifa, ardhi waliojenga headquarter, makao makuu yao, walipewa na Rockefeller. Rockefeller ni kama mfanyikazi wa Rothschild. Yeye ni multi-billionaire pia ni tajiri, lakini ukimpima na familia Rothschild, Rockefeller ni kama mfanyikazi, kama meneja. Sasa suala kama Rockefeller, JP Morgan, nani hawa Rothschild, hawa ni Zayuni. Cecil Rhodes alikuwa Rhodesia, ndio Rhodes. Hawa ni Zayuni, hawa ndio walopanga huu mpango. Hawa ndio ambao kama wanakuwa ni wenye central bank, benki kuu za Marekani, Ufaransa, Austria, Ujerumani, Uingereza, Italy, ni mali yao binafsi, inakopesha nchi. Wewe unataka kuniambia Sheikh Ali Lumumba yani hawana mkono kwenye mambo haya?
Sasa lazima nifanya narudia maneno, tutaasisishe maisha. Hizi ni taasisi. Mtu binafsi kama ana pesa namna hii, yeye ni taasisi, lakini haimridhishi, anabuni na kuunda na anaasisi taasisi nyingine kwamba no, endeleza hivi, hebu lete fikira yako, vipi mpango ule wa kuhusu Afrika, tuwafanye nini? Kwa hivyo kunatolewa watu, wanapewa fedha, wanakwenda Afrika, wanatafiti, wanarudi, wanaleta ripoti, anasema okay, kuna jopo jengine, nyinyi watu wa kusoma ripoti hizi za kutoka chini, hebu angalieni hizi ripoti, alafu na nyinyi toleeni kwa ufupi mukhtasar nini na kunatakana kufanywa nini, na hawa nao wana kazi yao, wanalipwa. Sisi kama tunataka kupambana na mambo haya hata kifikra, tutakana kwanza tuamke, tujue kwamba ni muhimu kutaasisisha maisha yetu. Jana kwenye makala iliyopita nilikuwa nakwambia Sheikh Lubumba, kulikuwa na michezo mawe saba, sijui kurusha kode ile, sawa, kucheza mpaka juzi juzi wakicheza blada wasichana. Sasa hivi reference point kwa watoto vizazi vijavyo kama miaka 50 ijayo, watajuaje kulikuwa na michezo gani huko? Anionyeshe taasisi inayotafiti na kuandika mambo haya ili yakae kwa sababu ya watoto wetu. Mapishi, vipi unapika kwa chungu, tofauti yake nini na kupika na sufuria? Ushonaji kofia hizi, sasa tunavaa kofia za kushona kwa mashini. Nani anajua kushona kofia za kutoboa vitu zile? Na inaenda kikututoka. Nani anajua kupika kwa chungu? Nini tofauti ya kupika kwa moto wa gesi na moto wa makaa ambao unapika polepole na chemka? Je, unapika ikiwa makaa yashashika moto au unangoja pale unawasha unapepea na huku ushaweka sufuria? Kwa nini chakula kisunuke moshi? Sasa haya yote yanataka taasisi kwamba watoto wafundishwe kupika na moto mwingi kinaiva, lakini utamu wake unapotea chakula. Chakula unapikwa na moto wa kadiri kidogo, naiva polepole. Ndio pale kina mama zamani ilikuwa hakuna oven, lakini anaweka mkaa kidogo juu na chini, hata ukiingia saa yote chakula kimoto. Kuna kitu tunaita susu, kinaweka chakula hivi.
Susu.
Yako wapi yale? Na watoto wangapi sasa hivi ukimpa supu anaweza ipooza kwa kupiga hivi kile kile. Sasa hawa kina Rothschild wameweka, wamethibiti mambo yao kitaasisi, mpaka vitu vyetu vingi ukiona vimepotea hapa viko kwao. Zile taasisi kule Cambridge University, Oxford, ni pesa za hawa ndio zinaweka ile taasisi. Umenifahamu? So ukiona mambo kama haya unapaswa kusoma na kutafiti. Sasa Rothschild kama milki ya Uingereza baada ishaweka mikataba hii na hizi nchi 10, na hizi nchi ukiziangalia ziko kwenye mdomo, kwenye geti baina ya Persia na Middle East na bara Arabu.
Rabu.
Kwa nini ilikuwa sadfa huyu jamaa kulenga hawa watu kiasi cha kuwa aliposhika Saudia na Qatar ikawa zishatimia nchi 10, akamwandikia rasmi Rothschild. Balfour ndio mtu alipanga. Balfour ni Zayuni. Akamwandikia Rothschild kama bosi wake kwa malkia, kama ni milki nzima ya Uingereza imekubali ni kuandikia barua hii, na anasema yuko na wewe, nitaitafuta mimi ili tuweze kuinukua hapa na watu waione. Kwa sasa buni. Sasa angalia mwaka Balfour anamwandikia Rothschild barua, uangalie na miaka hii mikataba imeandikwa mpaka baada ya mwaka 1916, mkataba wa mwisho ule ambao ni Qatar wanatia saini 1917, Balfour anamwandikia Rothschild kwa bana, imekubalika buni taifa la Israeli. Sasa si Israeli, buni taifa la Zayuni katikati ya Mashariki ya Kati. Sasa Mashariki ya Kati ukiweka taifa la Zayuni, na ikiwa utamsoma Zayuni, wacha mambo ya Yahudi, Yahudi pia yuwampinga Zayuni. Ndio naona katika maneno yangu nimekuambia kwa vipimo na vichujio, Yahudi, Muislamu, Mkristo, Mhindu, dini yoyote ya kiasili Zayuni anataka kuifuta.
Na vichujio.
Sasa wewe umempa fursa Zayuni kuja karibu na mahali ambapo ndio chimbuko ya hizi dini zote. Huu ndio uzito wa taifa la Israeli kuwa pale, ni taifa la Zayuni, mpinzani wa dini zote za kiasili. Ndio maana wale Waisraeli wenye mandevu marefu na nywele zile za kusonga, wale wanawapinga Zayuni, kwa sababu wao wanawajua kwamba hawa si sisi. Rothschild, Rockefeller. Sasa Rockefeller Pharmaceutical, mambo ya dawa hizi za matibabu, mafuta, ndio mchezo wa Rockefeller. Sasa Rothschild na Rockefeller ni kama mtu bosi na meneja wake.
Na meneja wake.
Kwa hivyo bana, utachukua wapi? Ah, nimepata mafuta mahali fulani. Ah, nini kafanya. Cecil Rhodes ana wasia ameandika mwaka 1902. Mahali palinivutia sana ni kwenye anapozungumza kuhusu scholarship, ufadhili wa kusoma. Sasa anaweka sera ya ufadhili wa kusoma kwa pesa zake. Yaani nani apewe scholarship ya Rhodes Scholarship? Kwa madhumuni ya nini?
Yapi?
Akishasoma tufanyeje? Akirudi kwa tumtumie kutawala kupitia huyo, haina haja sisi kwenda. Najua mambo mengine Sheikh Ahmed Lubumba yanatisha kiasi cha kuwa unabidi tu ukae ufikirie sasa twende vipi sisi.
Sasa naona muda wetu umetupa mkono, lakini inshallah nadhani tutaanzia hapo kwenye ufadhili katika kipindi kinachokuja.
Inshallah.
Kwa sababu sisi Afrika vijana wengi wamekuwa wakiomba ufadhili kutoka huko.
Hawajui lakini hawalaumiki.
Kwa hiyo kuna haja ya kuzinduana katika baadhi ya nukta ambazo ni za msingi. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii na kitakuwa kimefika tamati kwa siku ya leo, ambapo nilikuwa na mzee wangu Mzee Stambuli katika ule mfululizo wa makala zetu juu ya mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Na kama nilivyokuambia, lengo ni kuweza kuzinduana, kuelimishana na kukumbushana, na tunazungumza kwa upana zaidi kama mfumo. Ndio maana unaona tunagusa maeneo mbalimbali ambayo yote kwa namna moja au nyingine unapoyakusanya unaona ni jinsi gani ule mkakati ulivyoweza kutengenezwa kwa kimfumo ili kuweza kututoa katika njia ambayo ni sahihi. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utaendelea kuwa nasi na kufuatilia vipindi hivi, kwa sababu inshallah Mwenyezi Mungu akimpa siha njema mzee wetu, tutakuwa na makala nyingine ya 8 ambapo tumeahidi tutaanzia katika masuala ya ufadhili wa masomo, kwa sababu sisi Afrika vijana wengi wamekuwa wakihangaika katika kuweza kuomba ufadhili wa masomo kwenda ng'ambo, Na wenyewe wanasema ukishaenda ng'ambo umetoboa, kwa maana ukishaenda ng'ambo mambo yako yanakuwa ni mazuri. Yanakuwa ni mazuri kweli au wakati mwingine yanakuwa ndivyo sivyo. Hayo tutaweza kuyatizama na Mzee Stambuli katika mwendelezo wa makala yetu juu ya mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Jina langu ni Hemed Lubumba, nikutakie kazi njema na siku njema. Kwaheri.